Karibuni katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema, Mungu anakuonaje leo hii? Mungu anakuonaje leo? Mara nyingi tunajiangalia kwa kujihukumu. Tunakumbuka makosa yetu, tunahesabu kushindwa kwetu, na tunajifunga katika historia ya maumivu na dhambi zetu. Tunaona tulivyokuwa tulipoanguka, na tunaanza kuamini kwamba huo ndio utambulisho wetu wa kudumu. Lakini Mungu haoni kama sisi tunavyoona. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na hii tunaipata katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Mbele za Mungu wewe si historia yako. Wewe si makosa yako. Wewe si dhambi zako za jana. Mungu anakuona kupitia Kristo. Tunapoona kushindwa, Mungu anaona mwanzo mpya. Tunapoona aibu, Mungu anaona neema. Tunapoona mwisho, Mungu anaona hatima yenye matumaini. Kama mchoraji anavyoangalia karatasi tupu na kuona mchoro uliokamilika tayari katika mawazo yake, ndivyo Mungu anavyokuangalia wewe. Anaona kile unachoweza kuwa ndani ya Kristo, sio kile ulichokuwa kabla ya Kristo. Mungu hadumu katika maisha yako ya zamani. Hakai katika dhambi zako za jana, bali yeye tayari anakuona wewe uliyekombolewa, uliyesamehewa na uliyekuwa mpya. Hata pale unapojisikia haujatosha, Mungu anasema unatosha ndani ya Kristo. Hata unapojihukumu, Mungu anakuita mwana au binti yake. Hata unapokumbuka dhambi zako, Mungu anakumbuka damu ya Kristo iliyokusafisha. Biblia inasema, kwa maana nitawasamehe maovu yao, wala sitazikumbuka dhambi zao tena. Na hii tunaipata katika Waebrania sura ya 8 mstari wa 12. Huo ndio moyo wa Mungu. Yeye hasamehi tu, anachagua na kusahau. Anachagua kusahau. Kwa hiyo, kwa nini uendelee kubeba kile ambacho Mungu tayari amekiondoa kwako kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake? Kwa nini uishi hatia ambayo Kristo tayari alilipia msalabani kwa damu yake azizi? Ndani ya Kristo wewe ni mpya. Ndani ya Kristo wewe umeanza upya. Ndani ya Kristo una thamani, una kusudi na una tumaini. Leo basi, acha kujitazama kwa macho ya zamani. Jione kwa macho ya Mungu. Wewe siye yule uliyekuwa. Wewe ni yule ambaye Mungu alikuumba kuwa. Tumsifu Yesu Kristo.